Naam, karibu sana kwenye podcast inayohusiana na masuala ya uongozi na siasa, ambapo leo nitakuwa na Israel Mbiha tukikupa uchanganuzi wa mada isemayo kwamba ni vipi tunaweza ni vipimo ambavyo tunaweza tukasema kwamba huyu ni kiongozi bora. Upo nami Leonard Magembe nikiwa na ndugu yangu Israel Mbiha. Israel Mbiha, karibu sana.
Nashukuru sana Bwana Leonard Magembe.
Naam.
Nashukuru.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Pia kabla hatujaanza, ningependa kwanza watazamaji wetu wapende kujua kwanza kiongozi ni mtu gani. Tunapozungumzia mtu tunasema kwamba huyu ni kiongozi, ni nani?
Aha. Kiongozi tunasema kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kuhamasisha watu na kuwapa mwelekeo ambao ni sahihi, ni kipi kifanyike, hata kama hana mamlaka. Mtu mwenye uwezo wa kuwashawishi watu kufanya jambo fulani hata kama hana mamlaka, huyo ndiye kiongozi.
Sawa.
Kwa ufupi naweza nikasema.
Naam, asante sana Bwana Israel Mbiha. Katika hapo ningependa kufahamu kwamba je, kiongozi bora hupimwa kwa matokeo yake au kwa tabia zake?
Aha. Kwanza kiongozi bora hatumfahamu kwa kigezo kimoja tu. Kiongozi bora tunampima kwa vigezo mbalimbali sana, kama ulivyosema kwanza cha kwa hivyo vitu vile ambavyo umezungumza kwamba matokeo na tabia ni mojawapo ya vipimo ambavyo tunaweza tukampima kiongozi bora.
Matokeo na tabia
Lakini hatuishii hapo tu. Tunavyo vipimo mbalimbali ambavyo vinaweza vikatuthibitishia kwamba huyu ndiye kiongozi bora, kwa sababu si wote wanaopata matokeo wanaoleta matokeo ni viongozi. Wengine kuna hawa wasimamizi tunaita ma managers, nao pia wanaleta matokeo. Sasa kiongozi bora tunaweza tukamtambuaje? Cha kwanza kabisa, kiongozi kama kiongozi bora ni lazima awe na maono. Ni lazima awe na maono. Maono tunasema kwamba ni ile picha kubwa ambayo mtu anaijenga kwamba baada ya kufanya jambo fulani kitatokea kitu fulani. Ninafanya kitu fulani hapa katikati, ili ambacho nakitarajia ni kitu fulani.
ni kitu fulani.
Yes.
Sawa. Ni kosa gani unafikiri kwamba viongozi wengi wa Kiafrika wamekuwa wakilifanya mara kwa mara?
Viongozi wengi wa Afrika, ama si Afrika tu, pengi duniani wamekuwa wakifanya makosa mbalimbali. Kwanza la kwanza kabisa ndio kama hivyo. Wengine wanadhani kwamba uongozi ni kukalia viti vya madaraka. Wanakosa kitu ambacho kinaitwa maono. Na kwa hiyo kwa sababu wamekosa maono, wanashindwa hata kufanya vitu ambavyo vitawaongoza kuelekea kwenye mafanikio.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anaweza akapewa kiti cha madaraka, akadhani kwamba ndio amepata uongozi. Kumbe anasahau kwamba kuna mikakati ya kupangwa ili kusudi aweze kufika kule ambako anadhani angefika, ili kusudi aweze kurekebisha yale makosa ambayo anadhani kwamba wengine wameshindwa kuyarekebisha. Lakini pia hapo mimi niruhusu nijaribu kuzungumza sifa nyingine kama mbili au tatu zinazotuonyesha kwamba kiongozi ni bora.
Ndio. Naam, nakuruhusu. Ndio.
Kwanza kabisa kingine, baada ya kuwa na maono, kiongozi ni lazima awe ni mwanamikakati.
Mwanamkakati.
Mwanamikakati.
Ndio.
Kwa ufupi ninaposema mwanamikakati ni kwamba ni lazima uwe na uwezo wa kufikiria mbali, kupanga mipango ambayo inaleta matokeo si ya leo tu, hata miaka 100 ijayo. Anaweza kapanga leo, kwa mfano leo ni kiongozi, leo tumempa kiti cha madaraka leo, ama si mwenye kiti cha madaraka yupo tu, akafanya jambo fulani ambalo pengine watu wasilielewe leo, ila kwa baadaye, miaka baadaye, wakaweza kumwelewa na wakakumbuka kwamba kuna mtu fulani aliyewahi kufanya kitu hiki hapa.
Ndio. Wakamuelewa.
Kwa hiyo ni lazima uweze kuona mbali. Akiwa na maono akakosa hii mikakati, kuwa na uwezo wa kupanga mikakati, uwe na uhakika kwamba haya maono yake hayawezi kutimia hata kidogo. Kwa sababu kuona ni kitu cha tofauti, alafu kufanya na kuweka mikakati ya unafanya vipi ni jambo lingine.
Ndio. Ni ukweli gani mchungu ambao unaohusiana na uongozi ambao wengi wangetamani kuufahamu?
Ukweli mchungu ambao wengi wangetamani kuufahamu ama pengine wengi akaukimbia. Uongozi sio heshima. Uongozi sio raha. Yaani hiki nikiweke wazi kwamba uongozi sio heshima wala sio raha. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukiwa ni kiongozi umebeba hatima za watu wengi sana. Umebeba hatima za watu wengi sana.
Za watu wengi.
Na kwa sababu hiyo ni lazima ukao ukifikiria sana, hawa watu wanakulaje, wanalalaje, wanasoma vipi, Yaani maisha yao yataboreka kwa namna gani? Haya yote yanakuhusu wewe mmoja tu peke yako ndio uanze kufikiria. Na ikiwa kama watu watatambua huu ukweli ya kwamba uongozi sio raha, yani hakuna raha hata kidogo ya kuwa kiongozi. Nadhani hata wale ambao wanakimbilia kwenye viti vya madaraka wataweza kurudi nyuma na kuweza kujifanyia vipimo kwamba hivi kweli huku inakoenda ninao uwezo wa kuwalisha watu hawa wote?
Ndio.
Kwa mfano unaongoza taifa la Tanzania ama unaongoza mkoa wa Dar es Salaam, una wakazi wengi sana. Unawaza hivi, nataka kuwa kiongozi katika hili eneo, ninao uwezo wa kuwalisha watu wote wote, yani wakazi wote wa mahali hapa, nina uwezo wa kuwalisha, nina uwezo wa kuwasomesha. Sasa mwingine atasema kwamba huwezi kuwasomesha, huwezi kuwalisha kwa sababu huna pesa za kuwatosheleza.
Ndio.
Lakini kuwalisha na kuwasomesha sio pesa wala sio mali na utajiri ulionao. Ni uwezo wako wa kupanga mikakati ya kutumia zile rasilimali zilizopo pale ziweze kuwatosheleza wote. Kwa hiyo mtu akishatambua hivyo anaweza kuona kwamba huu ni ukweli mchungu ambao utamhitaji kwanza ajipange kabla ya kuyataka madaraka, kabla ya kuutaka uongozi, aweze kujifanyia vipimo. Je, ninao uwezo wa kuwalisha hawa watu, wa kuwahudumia, kuwajengea hospitali, kuwajengea barabara? Huo ndio mchungu, ukweli mchungu kupita wote.
Mchungu. Ndio, nimekusikiliza kwa hapo nyuma kidogo kwamba umetaja vipimo.
Ndio.
Nilikuwa na swali kidogo ambalo natamani kukuuliza. Wewe unadhani kwamba elimu kinaweza ikawa ni kipimo kikubwa cha uongozi? Kwamba mtu tunampima kwamba kupitia elimu alionao kwamba huyu anaweza akawa kiongozi bora?
Hapana, mimi sifikiri hivyo.
Ndio.
Kuna kwanza, cha kwanza turudi nyuma, tumesema kwamba uongozi ni uwezo wa kuwashawishi watu na kuwaelekeza jambo sahihi ambalo wanatakiwa kufanya, huku na wewe ukihusika, sio kuwaelekeza tu ukiwa umebakia nyuma.
Ndio.
Sasa huu uwezo wa kushawishi mara nyingi upo ndani ya mtu. Kwa hiyo ule uwezo, mtu yeyote ambaye amekuwa na uwezo wa kuutoa huu ushawishi wake nje watu wakamwelewa, ni kiongozi.
Ndio.
Na ndio maana tunasema kwamba kuna wengi walikuwa ni viongozi lakini hawana elimu. Kama utasadiki, kuna mwanamama huko Marekani alikuwa anaitwa Harriet Tubman, enzi hizo za utumwa. Yeye huyu hakuweza kwenda hata darasa la kwanza, na kwa bahati mbaya alikuwa hawezi hata kusikia vizuri, hana elimu na bado ni mbovu. Lakini yule mwanamama huwezi amini, katika watu ambao waliheshimiwa na watu weusi ni yule mwanamke kuliko wengi waliosoma. Walikuwepo weusi waliokuwa wamesoma huko, ila bado yeye aliheshimika kuliko wale wengine kwa sababu ya uwezo wake wa kuwashawishi watu. Aliweza kutumia ushawishi wake kwenda kuwatorosha watumwa kutoka kwenye mashamba na kuwaondosha toka kule kuwapeleka upande mwingine ambao hakuna mashamba ambayo watu watatumia kama watumwa. Kwa hiyo elimu sio kigezo cha uongozi bora.
Ndio, nimekusikiliza kabisa Bwana Israel Mbiha.
Ndio.
Hapa hivi kwa kwenda kumalizia kabisa, unadhani kwamba kumekuwa na nadharia nyingi kwamba ili uwe kiongozi bora lazima uwe hivi na hivi, lakini kuna hii moja kwamba ili uwe kiongozi bora lazima uwe na ukali, kwamba watu unawabana katika mifumo. Je, hii nadharia imekuwa na ukweli wowote?
Kwangu hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu gani nasema kwangu hapana? Hii ya kuwabana ama kuwa na ukali ina ukweli nusu na uongo nusu. Kwa sababu hivi, uongozi tunasema ni ushawishi, yani usinilazimishe mimi kufanya kitu, lakini kwa maneno yako na kwa matendo yako mimi mwenyewe nishawishike kuja kukufuata wewe nifanye kile ambacho nataka nifanye. Sasa inapotokea kwamba umeanza kutumia sheria na mamlaka ulionayo kuwabana watu, kuna kitu katika uongozi tunasema manipulation, political manipulation. Ndicho sasa unakuwa umeanza kutumia kwamba wewe unategemea sheria na mabavu yako ndio watu waweze kutekeleza kile kitu ambacho unakifanya.
Ndio.
Hiyo ni kwa upande wa kusema kwamba ni ukweli nusu na uongo nusu. Ukweli wake uko wapi? Ukweli wake uko hapa. Kuna pahala itakubidi uwabane watu kweli kwa kutumia sheria. Katika jamii watu tumetofautiana. Kuna mtu usipombana hakubaliani na chochote kile, kiwe kizuri kiwe kibaya.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa huyu mtu unamweka wapi? Inabidi sheria ndio itumike kumrudisha kwenye mstari wa kufanya kile ambacho ni sawa. Lakini wakati wa matumizi ya sheria ni lazima pia uwe makini.
Usitumie sheria tu kwamba kuwanyanyasa watu na kuwabana sana. Kwa hiyo tumia ushawishi kwa sehemu kubwa sana, tegemea ushawishi ili usudi uwe kiongozi bora. Sio utegemee sheria, kwa sababu sheria kuna pahara itafika watu watakuwa wanafanya kimya kimya kwa sababu huwaoni. Kwa sababu hii usudi utumia sheria ni lazima muone mtu, sio?
Ndio kabisa.
Sasa nafanya na hunioni, sheria yako utaitumia wapi? Utanibana wapi?
Hauwezi.
Kwa hiyo ushawishi ndio kigezo cha kuwa kiongozi bora sehemu yoyote ile. Naam, naweza nikuhitimisha kwa kusema hivyo.
Naam, asante sana mfuatiliaji wetu ambao ulikuwa katika darasa hili la uongozi. Tunakukaribisha uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Leadership Podcast. Usisahau pale kutoa comment yako, kulike. Asanteni sana, Mungu atakubariki.
Asante sana.